Uone inahesabu.
Nimefinya sahi.
Ah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu faman yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin salaman tasliman kathira. Ama baad, ndugu zangu katika imani ambao mnasikia sauti hii, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale ambao labda lugha inawapita, jana tumefundisha salamu hii katika Kiswahili ikiwa na maana amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi.
Nao pia.
Kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye hulisha yeye halishwi, hufisha yeye hafishwi. Mwenyezi Mungu ambaye ufalme wote wa duniani na ufalme wa mbinguni ni wake, hana mshirika wala hana anayefanana naye, wala hahitaji msaada katika kazi zake, kwa sababu sote maishani mwa mwanadamu anamhitaji Mwenyezi Mungu. Vile vile nitamtakia rehema na amani zimshukie mwalimu wetu, nabii wetu, kipenzi chetu, nabii wa manabii, mtume wa mitume, Profesa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa juhudi nyingi alizofanya ili mradi mimi na wewe iweze kutufikia kalma ya la ilaha illa Allah. Mwalimu aliyetoka hapa amezungumza mambo mengi yenye faida kwa mtu ambaye atachukua nafasi na kutaka kujifunza na kuiwacha akili yake ifanye kazi. Kwa nini? Hebu nionjeshe msomaji kidogo, nisaidie. Kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 30.
15
Mstari wake wa 30.
Ye Wakorintho wa kwanza, ye Wakorintho wa kwanza inasema, Na sisi kwa nini?
15:30 Inasemaje? Ende mstari wa 34.
34 inasema, Tumieni akili tumieni akili kama ipasavyo, wala Msitende dhambi.
Inasemaje? Kama kama msifanye nini? Kumbe Mungu anataka tutumie akili kama ifanyavyo nini?
Kwa maana wengine hawamjui Mungu,
Alafu
ninanena hayo niwafedheheshe.
Simama kidogo. Mungu anatuambia ya kwamba tutumie akili kama ipasavyo kutumiwa. Kwa hivyo mwanadamu kuambiwa kutumia akili sio tusi, ina maana ukaiacha akili zako kuweza kung'amua mambo fulani namna yanavyokuwa katika maisha ya kibinadamu. Pili, mwalimu amezungumzia mambo ya vitabu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapiga teke vitabu vilivyotangulia, bimaana ya Agano la Kale, wanasema sisi tunatumia Agano Jipya tu, kwa sababu Yesu alipokuja aliyamaliza mambo ya kale. Lakini hebu kidogo, msomaji, tumuulize huyu ambaye alipewa sheria na mmoja wa manabii wa kale aliyepokezwa vitabu kabla ya kuja Yesu, alipopewa sheria na Yesu akasema hiyo sheria hajakuja kuipinga, bali amekuja kuitimiliza kama ilivyo, na dunia itakuja kuondoka, wala sheria ya Mwenyezi Mungu haitaondoka. Bimaana wanadamu tutaondoka, ulimwengu utaondoka, lakini sheria itabakia. Kama ulivunja sheria fulani, Mwenyezi Mungu atakuja kuhukumu kwa hiyo sheria. Hebu nisaidie 27:26 Kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati 26
27 27 26 inasema 27 26 inasema, na alaaniwe
inasemaje? Ehe, mtu
asiyeweka imara ya maneno ya Taurati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amen.
wapi? Wafanye nini? Kumbe alaaniwe mtu yule ambaye hataki kuifanya imara Taurati na kuifuata Taurati. Na bila shaka sote tunajua laana ya Mwenyezi Mungu. Unapolaaniwa, sote tunajua Ibilisi amelaaniwa na Mungu, na Ibilisi kama amelaaniwa na Mungu, ina maana anatoka katika rehema za Mungu anaingia kuzimuni. Na laana maana yake unatoka katika uzima unaenda kuzimuni. Sasa kama wewe utalaaniwa kwa kuiacha Taurati, ina maana wewe na Ibilisi mtakuwa kitu kimoja wakati wa hukumu. Sasa yule ambaye anaipiga teke Taurati anasema kwamba hayo ni mambo ya zamani, yeye anaenda na mambo mapya. Yesu anasema hayo mambo msipoyaamini hamwezi kuamini mambo yangu mimi Yesu. Sasa mwalimu, umenipa kazi rahisi ya kufanya kwamba niweze kupeleka mada ambayo ina anwani ipi dini ya mitume na manabii.
Na ndiyo mwalimu.
Na tunapozungumzia dini, dini zipo nyingi, na ni kwa nini kuwepo na dini nyingi? Kisha wale ambao wametengeneza mfumo wa dini nyingi wanatuambia kwamba sisi hatuhusiani na mambo ya dini, bali sisi kuna mtu alikuja akamaliza hayo mambo yote. Lakini sasa kwa msingi ya vitabu, kwa sababu hapa tunaambiwa katika Kumbukumbu la Taurati, hebu soma mwalimu, 19:15.
19:15, 19 inasema, shahidi mmoja, shahidi mmoja, inasema shahidi mmoja asimuinukie mtu haya yoyote kumshuhudia kwa uongo wowote wala kwa dhambi yote katika makosa kosayo yoyote.
Kumbukumbu la Taurati 15 inasemaje? Shahidi mmoja, shahidi mmoja, shahidi mmoja, maliza. Ehe, teremka tene, jambo jambo,
Ni jambo jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
au kumbe unaposimama kuzungumza katika vitabu inastahili utoe nini?
Utoe ushahidi.
Kumbe inatakiwa utoe nini?
Ushahidi utoke kwa watu wawili au watatu.
Sasa hapa tunatumia ushahidi tu wa maandiko. Sasa tunataka kuangalia wewe ambaye unasema kwamba mimi mambo ya dini siyataki, kwamba sitaki mambo ya dini, nataka tu mambo yanayohusiana na uzima, mambo yanayohusiana na uokovu na mengine na mengine. Kwanza itakuwa wewe hujafuata utaratibu wa maandiko na itakuwa wewe hujaelewa maandiko. Ni kwa sababu gani? Msomaji nisaidie, kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 4 mstari wake wa 7.
Timotheo wa kwanza 4:7, kitabu cha Timotheo.
4:7 Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 4:7 inasema, wa kwanza 4:7
4:7 inasema nini? 4:7 inasema nini?
inasema hivi mwalimu wangu, inasema mwacha nikamate, bali
Bali
hadithi za kizee
hadithi za kizee za nini?
zilizokuwa za dini uzikatae,
Ufanye nini? Kumbe tukatae mambo yasiyokuwa ya nini?
paukwa pakawa ya dini,
Mambo yasiyokuwa ya nini? Kumbe inastahili tujihusishe na mambo yanayohusiana na nini?
ya dini.
Nenda Timotheo wa pili 2:16.
Timotheo
Wa pili 2:16
2:16 inasema, jiepushe na maneno yasiyo na maana
inasemaje? Kumbe tujiepushe na maneno yasiyo ya maana ambayo
ambayo sio ya dini,
kumbe tujiepushe na mambo yasiyokuwa ya nini?
ya dini,
Ikiwa na maana tujihusishe na mambo yanayohusu nini?
dini,
Na somo letu la leo linauliza swali gani?
dini ya manabii na mitume.
Ndiyo somo eh?
Yeah.
Sasa tunaingia.
Safi.
Ili tupate dini ya kweli ni lazima kuwepo na ya uongo pia, si ni kweli?
Naam, naam.
Sasa kwanza Nini maana ya neno Kristo? Mimi nataka kufanya kazi iwe rahisi.
Naam.
Ili tupate cha kweli lazima tuweke bayana kwanza cha uongo.
Naam.
Haki inafanya nini? Inatawala.
Ya, naam.
Sasa nini maana ya neno Kristo? Unapomsikia mtu anasema neno Kristo, kwanza neno hili Kristo halijaanza na Yesu. Kuna watu wanaelewa vibaya na kuna watu labda kwa kutofuatilia maandiko hawajui hili neno Kristo halijaanza na Yesu. Yesu amelikuta akaridhishwa. Nini maana ya Kristo, msomaji?
Naam.
Hebu nifungulie Biblia ukurasa wa 282 au Wafalme wa Kwanza 2:10. Si ni kweli eh? Haya, soma hapo chini inasema nini?
Ni Samueli wa kwanza 2:10.
Samueli wa kwanza 2:10 eh?
Inasema 2:10 inasema neno hili Masihi,
Inasema nini? Inasemaje? Neno, hebu sikiza kwa makini, tuweke tofauti kando za chuki ya imani, lakini pokea ambacho kinatoka katika maandiko. Tunaambiwa neno hili Masihi,
neno hili Masihi, kwa Kiebrania,
neno hili Masihi kumbe neno hili Masihi ni neno la Kiebrania. Unaposikia Masihi, sio neno la Kiswahili wala Kizungu, ni neno la Kiebrania.
Maana yake
Sasa maana ya neno Masihi
ni mti wa mafuta,
kwanza ni mti wa mafuta
au mwenye kuwekea wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme, au kuhani, au nabii.
ili awe mfalme, au kuhani, au nabii. Kwa Kiyunani Kwa Kiyunani Ni Kristo.
Ni nani? Ni nani? Kumbe hili neno kwa Kiebrania Masihi, kwa Kiyunani maana yake ni Kristo.
Na mwalimu,
Unaposikia Kiyunani maana yake ni lugha ya Wayunani, na Wayunani kabla hajakuja Yesu walikuwa wanatumia neno kama Kristo, walikuwa wanatumia Kristo kama mwokozi, kama neno Kristo katika Kiebrania maana yake Masihi, na maana yake tunaambiwa ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili kitu cha kwanza awe mfalme. Mfalme yeyote duniani, unaposikia mfalme maana yake Kristo, ili awe mfalme au kuhani. Makuhani wote wanaitwa Kristo, kwa maana neno Kristo ni cheo tu, wala sio dini. Sawa msomaji, eh? Amsaidie 4:25 kitabu cha Yohane.
4 4:25 kitabu cha Yohane.
25 Yohane.
Wacha nikamate mwalimu.
4:25.
Yohana Mtakatifu
4:25
4:25.
Inasemaje?
Wacha nikamate nifike mwalimu. Inasema 25 inasema, Yule mwanamke akamwambia najua kuwa yuwaja Masihi.
Inasema nini? Inasemaje? Yule mwanamke akamwambia nini? Sasa huyu ni mwanamke Myunani, amekutana na Yesu bila kujua kwamba ni Yesu. Akamwambia huyu mwanamke Myunani ya kwamba najua yuwaja Masihi.
Aitwaye, aitwaye, aitwaye Kristo.
Rudia tena, rudia tena, Maliza. Kumbe aitwaye, unaposikia aitwaye ni jina ama ni dini ya mtu?
Ni jina.
Aitwaye nani?
Kristo.
Nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 1:14.
1:10 Mathayo 1:14.
Na nne Mathayo. Inasemaje?
Kwa haraka haraka mwalimu, 1:14 Mathayo inasema, inasema mwalimu wangu, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu,
1:14 Mathayo. Inasema nini? Azori teremka, maliza, Twende, twende, naye Yakobo Sasa Yakobo akamzaa Yusufu
mumewe Mariamu Aliyemzaa Yesu aitwaye Aitwaye Kristo.
aliyefanya nini? Nani? Nani? Kumbe Mariamu amemzaa Yesu Aitwaye nani?
Kristo.
Ukisikia aitwaye ni jina au ni dini?
Ni jina.
Nichukulie Biblia inayoitwa Imprimatur, Biblia ya kanisa Katoliki.
Naam.
Nifungulie Makabayo wa kwanza 8 mstari wake wa Makabayo wa kwanza 6:18.
Kitabu ni cha
Makabayo wa kwanza 8 mstari wa Makabayo wa kwanza 6:18.
6:18.
Inasemaje?
Kitabu ni ya Makabayo.
Makabayo wa kwanza.
Makabayo wa kwanza.
Hapo mtasikia vitabu ambavyo
Hapo tuko nazo zote.
Kama hujakutana nayo, hiyo ni Biblia Kikatoliki na vitabu 73.
Hii ni ya Papa wa Roma.
Vinaitwa Apocrypha, yani vilikataliwa na kanisa, lakini vipo. Vinaitwa Wamakabayo. Kuna Wamakabayo wa kwanza Kuna Tobiti na vitabu vingine vingine.
na wa pili.